Bwana msemaji leo kasemwa, ndio bwana. Bwana Mange Kimambi bwana amefunguka. Mange Kimambi bwana amemzungumzia GIGYMONEY kuhusu habari za ndoa yake ama kuhusu habari bwana za yeye na mumewe. Sasa bwana Mange bwana ameshuka huko Instagram bwana na kuongelea swala la GIGYMONEY kuhusu mazingira ya ndoa yake mpaka hivi sasa ilipofikia. Tunatambua kwamba kwa GIGYMONEY bwana ana skendo kwamba kwa yeye na mumewe bwana hawana maelewano, na hayo pia alishazungumzia Uncle T. Kama unakumbuka bwana, Gigi na Uncle T bwana walikuwa na kibifu chao pia. So Gigi bwana kama Gigi mwenyewe sasa hivi yupo kwenye kutikavu, ndoa yake bwana haijulikani kitu gani ambacho kitaendelea. Sasa kabla sijakusanua bwana Mange Kimambi ameongea nini, basi kama hujasubscribe basi subscribe, comment, share na like ili usipitwe na habari moto moto kutoka Bongo Side. Bwana, habari ni hizi hapa bwana, habari ziko hivi. Mange bwana ameshuka ama ameongea na amefunguka kwamba kwa ndoa ya GIGYMONEY bwana ipo nchani, yani ipo mwisho kabisa, yani muda wowote kitu chochote kinaweza kutokea. Gigi na mumewe bwana hawana maelewano, na Mange Kimambi ya kuongea sababu moja kwa moja ni ipi, lakini kuna tetesi zinasemekana kwamba kwa Gigi bwana ni mtu wa mitandao sana, so mumewe iko kitu yeye hafurahishwi nacho, kwa sababu tunatambua bwana, ukioa mwanamke basi unahitaji uwe naye mara nyingi na unahitaji respect. Sasa Gigi muda wote yuko live TikTok, mara yuko Insta, mara akafanya hivi. Sasa unakuta mumewe anamkosesha amani, na unajua mwanaume bwana anatakiwa awe na mwanamke ambaye anamfanyia anakuwa na heshima. Sasa Gigi kama tunavyotambua bwana, akili zake mbili na akili zake zinamtosha mwenyewe, hatujui kitu gani ambacho ataongea, lakini Mange bwana amezungumza kwamba kuwa hii ndoa anaipa miezi miwili tu, huenda ikavunjika. Sasa Gigi hajaongea kitu chochote na wala hajasema na wala hajazungumza chochote mpaka muda huu, lakini Mange kama Mange bwana yeye amezungumza. So tunasubiri tuone majibu ya Gigi, lakini sote kwa pamoja tunatambua ama tunajua Gigi akili hana, anaweza kutoka huko na kufurukuta ama kufumuka na kuongea vitu ambavyo yeye vinamtosha mwenyewe. Sasa bwana, habari ndio hiyo. Kwa hiyo msije mkashangaa leo ama kesho ukisikia GIGYMONEY bwana hayupo tena kwenye ndoa, kwa sababu ndoa ni changa na ndoa ni mbichi. So inawezekana muda wote mkaachana. Huu ndoa kuwa changa ama ndoa kuwa mbichi, hiyo sio sababu ya watu mkashindwa kuachana. So niko hapa bwana kuhabarisha habari moto moto zinazoendelea Bongo, na nikukumbushe tu hii ni Bongo Side bwana. Kama hujasubscribe basi subscribe, share, comment na like ili usipitwe na habari moto moto kutoka Bongo na uwe wa kwanza kupata habari zetu. Sasa bwana, taarifa ndo hiyo, so tunasubiri majibu kutoka kwa GIGYMONEY bwana. See you till next time.